Machafuko Mashariki ya Kati bado yanaendelea. Rais Donald Trump wa Marekani anaomba msaada katika mataifa mengine kuweza kuishambulia Iran, na wengine wanakubali, wengine wanamkatalia. Sasa katika mataifa hayo leo hii nakuletea mataifa yenye nguvu kubwa za kijeshi duniani. Nguvu ya kijeshi ya taifa fulani ni zaidi ya idadi ya wanajeshi ambao inawamiliki. Nguvu ya kijeshi inahusiana na bajeti za ulinzi, vifaa vya kisasa pamoja na uwezo wa kimkakati. Hii ni kulingana na mtandao wa bahari ya The National Online nchini Nigeria. Kupitia matumizi ya bajeti ya ulinzi, mifumo ya kuzuia silaha za nyuklia pamoja na silaha za kisasa, mataifa yenye nguvu ukubwa wa kijeshi duniani ni Marekani, Urusi pamoja na China. Miundo yao ya kijeshi inajumuisha ulinzi wa anga, meli za kisasa za kivita, kambi za kijeshi katika mataifa ya kigeni pamoja na uwezo wa kujilinda kwenye mtandao. Kulingana na Global Power Index ya mwaka 2026, hizi ndizo nchi 10 zenye nguvu kubwa za kijeshi duniani. Ya kwanza ni Marekani. Marekani inaongoza duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya wanajeshi, akiba kubwa ya rasilimali za kijeshi pamoja na bajeti kubwa zaidi ya ulinzi. Kutokana na rasilimali zake, Marekani ina teknolojia ya kisasa ya kivita na uwezo wa hali ya juu wa anga katika bahari pamoja na mtandao. Marekani ina wanajeshi ambao wanahudumu takribani 1,328,000, wanajeshi wa akiba ni 2,200,273 na bajeti ya ulinzi wa dola bilioni 889. Nchi ya pili ni Urusi. Urusi ina nguvu kubwa za nyuklia, akiba kubwa ya wanajeshi pamoja na mifumo ya kisasa ya magari ya kivita pamoja na makombora. Urusi ina wanajeshi takriban 1,320,000, wanajeshi wa akiba ni 3,570,000, huku bajeti yao ya ulinzi ikiwa ni dola bilioni 126. Ya tatu ni China. China inaongoza kwa kuwa na wanajeshi au jeshi kubwa la kutoa huduma zote duniani na pia ina uwezo mkubwa wa anga, baharini pamoja na teknolojia ya kisasa. Idadi ya wanajeshi ambao wanahudumu nchini China ni takriban 2,035,000. Idadi ya wanajeshi wa akiba ni 3,045,000, huku bajeti yao ya ulinzi ikiwa ni dola bilioni 266.85. Nchi inayofuatia ni India. India ina mojawapo ya majeshi yenye nguvu zaidi duniani wakiwa na uwezo wa nyuklia pamoja na akiba kubwa ya wanajeshi. India ina ushawishi wa kikanda katika bara la Asia. India ina wanajeshi ambao wanadumu makazini ni 1,455,550, wanajeshi wa akiba ni 5,137,000 na bajeti ya ulinzi ni dola bilioni 75. Nchi nyingine ni Korea ya Kusini. Korea Kusini imewekeza katika teknolojia ya kisasa, akiba kubwa ya silaha pamoja na maandalizi makubwa ya ulinzi. Jeshi lake limeundwa kukabiliana na vitisho vya kikanda hasa kutoka Korea ya Kaskazini. Idadi ya wanajeshi ambao wanahudumu nchini Korea Kusini ni 600,000, wanajeshi wa akiba ni 380,000 na bajeti ya ulinzi ni dola bilioni 50. Nchi nyingine inayofuatia ni Uingereza. Uingereza ina jeshi ambalo linatumia teknolojia ya kisasa yenye uwezo wa kujilinda kutokana na silaha za nyuklia. Ina uwezo mkubwa wa baharini na kikosi kikubwa kinachoweza kutumwa kote duniani. Wanajeshi wake wanaodumu ni 1,044,400. Wanajeshi wa akiba ni 2,150,000 na bajeti ya ulinzi ni dola bilioni 71.5. Nchi nyingine inayofuatia ni Ufaransa. Ufaransa ina jeshi lenye vifaa vya kisasa, uwezo wa nyuklia pamoja na ndege za kisasa za kivita. Wanajeshi wanaodumu nchini Ufaransa ni takriban 2,070,000. Wanajeshi wa akiba ni 474,750, huku bajeti ya ulinzi ikiwa ni dola bilioni 63.7. Nchi inayofuatia ni Japani. Vikosi vya kujilinda vya Japani vimejikita katika teknolojia ya kisasa, ulinzi dhidi ya makombora pamoja na usalama wa baharini. Ushirikiano wa kimkakati na washirika wake unasaidia kuimarisha utulivu wa kikanda. Idadi yake ya wanajeshi wanaohudumu ni 2,047,000, wanajeshi wa akiba ni 3,017,600, huku bajeti ya ulinzi ikiwa ni dola bilioni 57. Nchi inayofuatia nyingine ni Uturuki. Uturuki ina wanajeshi wengi wanaohudumu na wa akiba, huku ikiwa na uwezo wa kuzalisha silaha ndani ya nchi hiyo. Ina uwezo mkubwa wa ndege zisizokuwa na rubani na ina ushawishi wa kikanda katika eneo la Mashariki ya Kati. Wanajeshi wanaohudumu ni takribani 3,055,200, wanajeshi wa akiba ni 890,000, huku bajeti ya ulinzi ikiwa ni dola bilioni 20. Italia ndo nchi ambayo inafika katika ukingo wetu wa mwisho. Italia inakwambia ina jeshi la kisasa ambalo linalokidhi viwango vya NATO, ikiwa na meli za kubeba ndege za kivita, uwezo wa ulinzi wa mtandao na ushiriki katika operesheni za kimataifa, operesheni za kulinda amani na kadhalika. Hizo ni baadhi ya nchi ambazo zina majeshi makubwa duniani na ambayo ndio yapo katika top 10. Machafuko Mashariki ya Kati bado yanaendelea. Rais Donald Trump wa Marekani anaomba msaada katika mataifa mengine kuweza kuishambulia Iran, na wengine wanakubali, wengine wanamkatalia. Sasa katika mataifa hayo leo hii nakuletea mataifa yenye nguvu kubwa za kijeshi duniani. Nguvu ya kijeshi ya taifa fulani ni zaidi ya idadi ya wanajeshi ambao inawamiliki. Nguvu ya kijeshi inahusiana na bajeti za ulinzi, vifaa vya kisasa pamoja na uwezo wa kimkakati. Hii ni kulingana na mtandao wa bahari ya The National Online nchini Nigeria. Kupitia matumizi ya bajeti ya ulinzi, mifumo ya kuzuia silaha za nyuklia pamoja na silaha za kisasa, mataifa yenye nguvu ukubwa wa kijeshi duniani ni Marekani, Urusi pamoja na China. Miundo yao ya kijeshi inajumuisha ulinzi wa anga, meli za kisasa za kivita, kambi za kijeshi katika mataifa ya kigeni pamoja na uwezo wa kujilinda kwenye mtandao. Kulingana na Global Power Index ya mwaka 2026, hizi ndizo nchi 10 zenye nguvu kubwa za kijeshi duniani. Ya kwanza ni Marekani. Marekani inaongoza duniani kwa kuwa na idadi kubwa ya wanajeshi, akiba kubwa ya rasilimali za kijeshi pamoja na bajeti kubwa zaidi ya ulinzi. Kutokana na rasilimali zake, Marekani ina teknolojia ya kisasa ya kivita na uwezo wa hali ya juu wa anga katika bahari pamoja na mtandao. Marekani ina wanajeshi ambao wanahudumu takribani 1,328,000, wanajeshi wa akiba ni 2,200,273 na bajeti ya ulinzi wa dola bilioni 889.